Na mtu ameleta dharau kwenye hiki kijiji. Asa anadhani uchawi ni kuongea, kuna vitendo. Nitakuonyesha. Umeleta dharau. Njoo. Unajifanya mjanja, nimekukamata. Unamshauri mfalme, mimi sifai.
Naomba nisamehe.
Wewe ewe
Nisamehe, sitarudia tena. Nisamehe, sitarudia tena.
unaongea sana. Ngoja nichukue dawa ikufunge mdomo wako.
Sitarudia tena, naomba nisamehe.
Mimi sipendi mtu kuongea. Na mwingine akileta mazingu kama haya lazima nimnyooshe. Huyo tayari ameshaweka, hana chochote, hata nisumbua kwenye kikao. Lazima niwe na maamuzi yangu katika hiki kijiji. Kila mtu lazima ajue Chande ni nani, na taarifa yenu wote. Akizingua na mweka humu.
Unajua hili swala hata mimi sijui, mimi sijui, sijui kabisa mimi.
Wewe ndio umepita jembe mzee, umepita hadi umemwona mzee
Mimi nimezunguka kokote hadi mbugani kuta na jembe.
Hujamuona mzee kabisa.
Mimi nadhani taarifa zimempata, maana mtaa wake nilipita sasa hivi.
Eh? Wewe sasa.
Mbona nimechanganya?
Twende.
Kigwende nawe.
Karibu. Karibu.
Chifu yuko wapi? Bado hajafika hadi sasa hivi au?
Ndio kama hivi hata sisi tunamsubiri.
Chigwende.
Kigwende mtukufu.
Chigwende nawe.
Mmechelewa sana, mmekula muda wetu. Sisi hatuna muda wa kupoteza. Fungua kikao na maneno nataka nizungumze.
Kwanza nipende kuwashukuru kwa kuitikia wito wangu. Hapa nimewaita leo nisikize maoni, ushauri juu ya matatizo yetu. Karibuni nawasikiliza.
Kwa ruhusa yako mtukufu. Sijui tunaweza tukaendelea na kikao wakati wengine bado hawajafika.
Alafu kweli, mbona kuna mtu wangu wa karibu sana hapa simuoni? Na pia kuna wengine siwaoni hapa.
Labda huyu balozi anafahamu kuhusu hilo.
Unaweza kutuambia kwamba wako wapi hao watu?
Hapana chifu, mimi nizunguka kote, nimepiga jembe mtaa, kila mtaa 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 mtaa.
Acha kuulizia watu wengine wameutaka. Wameutaka, ndio maana waonekani. Huenda changamoto zao tu zimewafanya wajaja. Mimi simo. Tuendelee na kikao.
Nawezaje kuacha kujali wanakijiji wangu? Sawa, karibu kwa maendelezo kamili.
Wanakijiji, ni jambo moja nataka nizungumze na nyie. Katika hiki kijiji kuna sheria zake na taratibu zake. Kijiji chetu kipo hapa kwa ajili ya mizimu na sio kitu kingine. Usije ukachanganya mambo mawili haya. Katika hiki kijiji tuna taratibu zake na sheria zake. Sisi kijiji chetu kimesimamiwa na mizimu yetu, na kuna mtu anaitwa mchungaji. Sitaki kumuona katika hiki kijiji, afukuzwe. Mtukufu, kwa ruhusa yako, afukuzwe huyo mtu. Anatuharibia hadi sasa hivi mambo ya kijiji yaende kwa sababu yake, atakiwa afukuzwe. Mmenielewa eh? Mmenielewa.
Hapana. Hapana. Siwezi kumfukuza mwanakijiji wangu. Hicho kitu hakiwezekani. Ndio.
Wanakijiji, kwani nyinyi mnapenda hiki kijiji kiendelee kuharibikiwa?
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Kabisa.
Hamna kabisa.
Wengine naona ndo mnafika sasa hivi.
Haiwezekani.
Mnakuja muda ambao mnataka nyinyi. Haina shida, lakini mi hoja yangu tumtoe yule jamaa. Anatuharibia vitu vingi sana. Mtukufu.
Sawa. Wanakijiji, kuna amri ngapi hapa kijijini? Na mnataka kumsikiliza nani? Nikiwa kama chief, nikiwa kama kiongozi wenu, sitoweza kufukuza mwanakijiji yoyote hapa kijijini. Kama ni shida tunazipitia wote, iweje tumtenge mwenzetu?
Naona nabishana na mamlaka ya hali ya hewa. Unapenda tufe na njaa sisi. Nyie mnapenda mfe na njaa, si ndio hivyo? Mnamsikiliza chifu ye. Mnamsikiliza chifu wenu eti Tuharibikiwe tu sisi. Chifu hamna. Mnamsikiliza tu chifu wenu, mnapenda sisi tuharibikiwe. Hamna kabisa. Nyie mnapenda kuharibikiwa nyie.
Na hisi mpaka sasa hivi tumeshaelewana. Mimi nahitaji support yenu kama kiongozi wenu. Mimi niwatakie mchana mwema.
Amesusa sasa, amesusa, umesusa eti Chifu wenu mimi sijamuelewa. Lazima nitafukuza, nitamuonyesha huyo mchungaji wenu.
Nini kilichojiri kwenye kikao?
Unajua kwenye hichi kijiji inaonekana sasa tumekuwa watawala wawili.
Kwa nini?
Mganga anataka kuniingilia katika mipaka yangu. Yaani ananizalilisha mbele ya wanakijiji wangu.